Pride.
Hiyo shika na hii mpira, ukapige mpira. Ukiwatazama ni vijana lakini wote makofi jamani. Haya. Karibuni kwa karibuni. Kwa kama kapige mpira. Vingine vyote tutakuletea. 20 Brothers tunapenda michezo.
Asante sana.
Na hii ni ya Vari yenyewe.
Asante sana.
Asante. Haya, na vijana mmoja aje naye. Uwe utekelezaji wa mpango mkakati wa 20 Brothers 2023 mpaka 2027, tunasema 10 za 20B. Kuna malengo ambayo tumejiwekea sisi kama kikundi jamii ambacho kina majukumu makuu matatu. Kwanza ni kusaidia jamii, community based organizations, lakini pili ni networking, social and welfare, kinasaidiana katika shida na raha mbalimbali za sisi makaka 20. Lakini cha tatu ni kuwa na project mbalimbali ambazo tutazianzisha za kijamii na sisi wenyewe binafsi na investment mbalimbali. Sasa tukianza kwenye tukio la kijamii, kwa nini tumewaiteni nyie? Wakati tunakuja kufanya maandalizi hapa ya mkutano wetu, tulikuwa tunatembea tunakuja, tulikutana na watoto wakiwa wanacheza mpira wa miguu. Mazingira waliokuwa wanacheza haya mpira wa miguu, kwa kweli sisi wenyewe hatukufurahishwa nayo, kwa sababu hawakuwa na vitendea kazi vingi, hawakuwa na viatu, hawakuwa na mpira, walikuwa kwenye eneo ambalo kweli ukiliangalia sio rafiki, lakini vipaji kweli kweli. Kwa hiyo kwa kupitia mkutano huu ambao sisi tumeuleta hapa 20 Brothers, tukaona ni busara kwa sababu hoja ya pili tuna project ambayo tutaisema mbeleni, tukaona ni busara basi hao hicho kikundi, hao wachezaji ambao ni Kilimani Academy tuwa support. Tutaanza kuwa support, tutawapa mipira, tutawapa jezi, tutawapa na vifaa vingine vyote vya kimchezo. Kwa hiyo tukaona ni busara mlitambue hilo. Kwa hiyo sisi makaka 20 tutawapa hivyo vitu. Lakini nje na hapo tuna project yetu ya pili ya michezo. Kupitia mkutano wetu maalumu hapa tutakuwa na program ambayo tutaianzisha ya nchi nzima. Tunaamini wachezaji wengi wanapatikana mashuleni. Wachezaji wengi wanapatikana mashuleni, lakini shule zetu nyingi hususani za bweni zinakuwa haziwapi nafasi za wao kucheza. Wanaamka asubuhi wanaenda darasani mpaka saa 9. Saa 9 wanaenda kula au saa 8. Wakitoka wanaenda tena Limido. Wakitoka Limido wanakuja si Clash program. Clash program kwa unakuta mtoto anasoma masaa 16 bila kucheza.
Asante. Sisi kama 20 Brothers tumeangalia, tumefanya tathmini research kwa muda mrefu katika Tanzania. Tumeona kwanza tatizo la msingi kubwa katika soka la Tanzania au michezo kwa ujumla, cha kwanza ni elimu. Elimu imegawanyika katika maeneo mengi. Elimu imetufanya tusisonge mbele katika vitu vingi, kuanzia kwa wachezaji, wana michezo mpaka wakufunzi. Na tunaona sasa hivi watu wengi hata kama ni wakufunzi wanashindwa kwenda kupanda madaraja vizuri, kwenda kisasa kwa sababu ya unakuta mwingine ni lugha, wengine uthubutu, lakini ukiangalia msingi wake ni kutokana na misingi ya elimu ya nchi yetu ilivyokuwa huko nyuma. Kwa hiyo sasa hivi tumeamua sisi kama 20 Brothers tuanze kupiga kelele, tuanze kushirikiana na serikali, tuanze kushirikiana na vyama, mashirikisho mbalimbali katika kuanza kuweka msisitizo katika elimu. Mfano sasa hivi elimu zetu zinafanya walimu wetu wasitoke nje kufundisha kutokana na uoga, lakini yote hiyo imezingatiwa kutokana na misingi ya elimu ya nchi yetu. Sasa ukiangalia wachezaji wetu wengi pia wanashindwa kwenda nje au wanashindwa kujiendeleza, wanashindwa kujiamini, wanashindwa kuingia mikataba mizuri. Ukiangalia chanzo kikubwa ni elimu. Kwa hiyo tunaangalia katika kupata vitu vya msingi ni kuweka msisitizo katika kupiga kelele kuhusu swala la elimu ambalo limegawanyika katika mambo mengi. Ukiwa na elimu, ukiwa na ujuzi, ukiwa na maarifa, ukiwa na kipaji, ina maana utasonga mbele vizuri. Hii mambo ya kupiga maneno na mbombela katika bila kuwa na elimu hatuwezi kufika vitu vingi. Sasa sisi kama 20 Brothers tutashirikiana na wadau mbalimbali, mashirika mbalimbali na shule mbalimbali katika kupiga kelele ili wahusika wakuu wakiwemo serikali Waweke mikazo katika zile shule ambazo wameweka shule maalum za vipaji maalum, lakini shule zote za Tanzania kwamba watoto waanze kupewa muda wa kufanya michezo. Tunapozungumzia michezo hatuzungumzii soka tu, tunazungumzia michezo yote, kuna riadha, kuna nini, kutokana na sehemu maalum. Kwa hiyo ule muda, shule nyingi sasa hivi zinajengwa hazina viwanja, hazina sehemu ya kucheza. Watoto wanasoma sana, wanaondoka, wanaenda kufanya vitu vingine. Kwa hiyo cha kwanza ni kuanza watoto wacheze, waanze kuonyesha vipaji vyao, ile miundombinu iwezekane. Katika majiji mengi, maeneo mengi ya wazi, majiji na manispaa hawatengi kwa ajili ya watoto kucheza. Kwa hiyo sisi tunataka kwanza watoto wacheze, lakini wacheze kwa muda maalum wakati wanaenda shule. Asante sana.
Maneno mengi ulitafiti.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.